Nikusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo tuna topic inasema hivi kwamba ishara saba umejazwa Roho Mtakatifu. Ishara saba umejazwa Roho Mtakatifu. Kusoma Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 7, maandiko anasema Roho Mtakatifu hakutupa roho ya woga, bali alitupa roho ya nguvu, upendo na moyo wa kiasi. Lakini pia Paulo anasema kwamba tusilewe kwa mvinyo bali tujazwe Roho Mtakatifu. Lakini Yohana 16 mstari ule wa 10 na ule mstari wa 7, maandiko anasema lakini mimi nawaambia ili kweli yawafaa mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi, huyo Roho hatokuja kwenu. Lakini mimi nikiondoka atakuja, na huyo Roho Mtakatifu atawadhihirishia juu ya habari ya dhambi, haki na hukumu. Dhambi kwa wasioamini, haki kwamba Yesu anaenda kwa Baba, lakini kwa habari ya hukumu kwamba mkuu wa ulimwengu amekwisha hukumiwa. Lakini pia ukifuatilia vizuri kwenye kitabu kile hicho hicho cha Yohana sura ile ya 14, maandiko pia yanakueleza juu ya Roho Mtakatifu. Ukisoma Yohana 14:15 anakwambia mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumwoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Anakwambia sitowaacha ninyi yatima, naja kwenu kitambo. Mnaniona sasa, mtakuwa mnioni, lakini pia mtaniona. Sasa ukiona haya mambo yanatokea kwenye maisha yako, jua Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Ndio maana ukisoma Matendo 1:8 anakwambia mnisubiri mjini mpaka itakapoajilia juu yenu nguvu ya Roho Mtakatifu, na ambapo mtapata ujasiri wa kwenda kuhubiri Injili. Na ndio maana tunaona Matendo 2:2, tunaona wanajazwa Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste, uvumi kama upepo unashuka, wenye sauti na wenye ndimi za moto wananena kwa lugha na kujazwa Roho Mtakatifu watu zaidi ya 120. Na hapo ndipo baada ya hapo wanapata ujasiri wa kwenda kumtangaza Yesu. Sasa ukiona haya unayo kwenye maisha yako, basi jua umejazwa Roho Mtakatifu na unaweza kumtangaza Yesu na unaweza kufanya mambo makubwa na Mungu atakutumia kwa viwango vikubwa. Cha kwanza, una ujasiri katika wokovu, ya maana umesha mkiri kwa kinywa na kumwamini Yesu na hauna wasiwasi, huna mashaka na unaamini katika wokovu wa Kristo. Lakini cha pili, tabia ya kiungu inaanza kukuandama, unaanza kupenda mema, unaanza kutenda haki, hupendi dhuluma, hupendi umbea, unachukia dhambi. Lakini cha tatu, hamu ya nguvu ya kuhubiri Injili inaanza kukujaa. Unapenda washuhudie watu wengi habari za Kristo na unapenda watu wengi watembee katika haki ya Kristo. Lakini kitu cha nne ni kunena kwa lugha. Unaanza kunena kwa lugha, lugha mbalimbali. Ina maana ipo lugha ya kuongea na Mungu moja kwa moja, ipo lugha ya kuongea na malaika, na ipo lugha ya kuongea lugha za makabila. Soma kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 14. Lakini tano, unaanza kumpenda Yesu Kristo na hauna uoga. Unaweza kumtetea, unaweza kumtangaza, unaweza kumfundisha juu ya watu, na unaweza kusema mimi nampenda Yesu katikati ya watu. Unaweza kuwasalimia watu, Bwana asifiwe. Lakini kabla ya kumpokea Kristo na kupokea kipawa cha Roho, unakuta una uoga, una wasiwasi, una aibu na unamwogopa shetani. Lakini sita, unapata maarifa ya kweli, haudanganyiki tena, kwa sababu unakuwa na kiu ya kusoma neno, kuomba, kufunga, kukesha. Ndio maana ukisoma Hosea 4:6 anakuambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo unapoanza kupenda maarifa ya kimungu, jua Roho Mtakatifu ndo anayekuelekeza. Ndio maana ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 11 mstari wa kwanza na wa pili anakwambia unapokuwa na Roho wa Mungu, ina maana unapokuwa na roho saba za Mungu, ina maana unaweza kuongozwa kupata vipawa pia na karama. Soma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12, lakini pia Soma kile kitabu cha Wakorinto sura ile ya 13 mstari wa 13, unashangaa unapata roho ya upendo ambayo itaweza kumshuhudia Kristo. Lakini pia Wagalatia 5:23 unapata vipawa na matunda ya Roho Mtakatifu. Lakini 7, unashangaa unatembea katika utakatifu na unaanza kumpenda Mungu. Ina maana unaanza kumpenda Yesu Kristo na unaanza kutohukumu watu wengine. Lakini 8, unaweza kusamehe wale waliokukosea. Unaweza kutembea katika roho ya msamaha, unawapenda wanaokuchukia, unawaombea wanaokulaani, unawaombea wanaokuudhi na kuwapenda wanaokuchukia na kuwabariki wanaokulaani. Ukiona umebeba hiyo roho, jua Roho wa Kristo ameanza kuingia ndani yako na utaweza kushinda na zaidi ya kushinda. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Kama unahitaji ujazo wa Roho Mtakatifu, hata kwa njia ya simu utaweza kutupigia, tutakujaza Roho Mtakatifu, utaweza kupewa vipawa vya Roho Mtakatifu. Lakini unaweza kufika madhabahuni, tupo Kimara Korogwe. Mungu azidi kupa neema, uweza, nguvu, lakini pia akushindie. Nawapenda in Jesus name. Shalom.